أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tutakuwa na durus maalumu katika kipindi hichi kitukufu, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni somo la tajwidi lenye kuambatana moja kwa moja na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukisoma kwake kwa haki ya kukisoma na i'tai haqqahu wa mustahaqahu, na kukipa haki zake na yale yote yanayopasa kupewa haki yake. Kwa hivyo tutaanza mwanzo kabisa kuweza kujifunza nini maana tajwidi na lengo lake ni nini hasa. Ndugu zangu Waislamu, tukisema tajwidi ni neno la lugha ya Kiarabu lenye maana kwamba jawada yujawidu tajwid, yani alifanya vizuri na akafanya vizuri, aendelea kufanya vizuri. Jawid, fanya vizuri. Kwa hivyo tajwidi ndiyo masdar, chanzo cha neno wenyewe la maana tajwidi. Kwa hivyo atajwidi kilugha wanasema atahsin ni kufanya vizuri. Atahsin, kufanya vizuri katika jambo fulani lolote. Ama kisheria wanasema huwa ikhraju, ni kuitoa, kulli harfin, ni kuitoa kila herufi za Kiarabu, yani Qur'an, min makhrajihi, ukazitoa pahala husika panapotoka, ma i'taihi haqqahu, pamoja na kuipa ile herufi uliyotoa sehemu yake husika, ukaipa haki yake, wa mustahaqahu, na kinachopaswa kupewa haki yake. Kwa mfano, tawdhihi almad, kuweka wazi mada pahala pa kuvuta, ukavuta kwa mujibu wa kiwango cha kuvutwa hiyo, wa tawfiyati alghunnat, na ukafanikisha kutekeleza namna ya kuzitoa ghunna pahala pahusika, na vile vile watabyini sifati alhuruf, na kuweza kubainisha na kuweka wazi sifa za herufi, na vile vile wa maarifati aluquf, na kuweza kutambua na kuelewa namna ya kusimama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana tajwidi kilugha na kisheria. Na tukisema kuipa haki yake, kilichokusudiwa hapa, kuna herufi zinahitaji kutolewa wasiwasi, nyingine kidogo ni ngumu na nyingine nyepesi, nyingine zinavutwa na kuto kuvutwa. Kwa hivyo hiyo ndiyo kupewa haki yake. Ama kusema yanayopasa kupewa haki zake vile vile ni kuchunga herufi zinazotokana na sifa za dhati wenyewe. Kwa mfano, kuna herufi zinahitaji kufanyiwa uzito, lakini kwa namna fulani, ikitokezea shuruti fulani, na kuna herufi zikikosa masharti hayo basi hufanyiwa tarqiq wepesi. Na vile vile ikija kutokezea kuna herufi maalum kufanyiwa idhar, basi itadhihirishwa, au kufanyiwa idghamu itadghimishwa, au qalbu itafanyiwa iqlabu, wal ikhfa au itafichwa na mengineyo. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya mustahaqahu. Ndugu zangu Waislamu, ghayatu ilmi at-tajwidi, lengo hasa la elimu hii ya tajwidi ni kwamba anapaswa kila Muislamu son al-lisan, Kuweza kuhifadhi ulimi wake anil khata'i, na makosa, fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, yasije yakatokezea makosa kwenye kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lengo lake ni kuulinda huu ulimi usije ukakosea na ukabadilisha maana kwa tahrifu, kuharibu, au mingine aziada, unaweza ukaongeza kitu hakipo, au nuksan, au ukapunguza kitu. Kwa hivyo ulimi unahitaji kuchungwa na kuhifadhi, na bila shaka kinachochungwa hapa ni somo zima la tajwidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna himma kubwa kuisoma elimu hii na kuifahamu angalau vipi utaweza kuisoma Qur'ani, haki ya kusoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.